Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Karibu tena siku ya leo mpenzi mtazamaji, kwa ajili ya kuanza na Bwana tena katika siku hii ya tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021, ikiwa ni misho kabisa ya mwezi huu wa kwanza, ikiwa imebaki siku moja. Na hivyo siku ya leo tuna somo zuri sana ambalo linasema tatizo lako lina ufumbuzi. Tatizo lako lina ufumbuzi. Naongea na wewe ambaye shida zimekuwa nyingi maishani mwako. Naongea na wewe ambaye hali yako ya kiuchumi imekuwa mbaya. Naongea na mwanafunzi wewe ambaye hali yako ya kimasomo sio nzuri. Hata familia zingine zimefarakana. Naongea na nyie asubuhi ya leo kwamba tatizo lenu lina ufumbuzi. Na siku ya leo fungu letu elekezi ni katika kile kitabu cha Isaya 66 na ule mstari wa pili. Anasema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Hii neno la Mungu. Mungu anasema kwamba watu ambao watawaangalia ni wale ambao ni wanyonge, ambao wanatii neno lake. Na siku ya leo tunaenda kuangalia katika somo letu leo kama mambo kadhaa hivi, kama mambo manne ambayo yanatujenga katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Na kitu cha kwanza kufahamu ni kwamba tatizo lolote unalolipata, tambua kwamba sio kwa niaba ya Mungu, bali ni shetani ndio anatumia nguvu zake kwa ajili ya kukutesa wewe mtu wa Mungu. Hata kama una imani kiasi gani, anahitaji kwamba uweze kupromosha imani yako kusudi usidhani kwamba Mungu amekuacha. Lakini wakati fulani hata amepunguza imani yako kwa sababu tu amekuja kwako na kudanganyisha kwamba imani yako ni ndogo, lakini siku ya leo nakutia moyo. Na kitu kingine pia, yawezekana umepitia majaribu mengi, yawezekana umepitia dhambi nyingi sana, yawezekana wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni mwizi, dhambi nyingi. Lakini nikwambie tu ya kwamba Mungu analo suluhisho la tatizo lako. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, Yesu leo anakuja kwako. Habari njema hii ya Yesu ambaye alikuja kufa pale msalabani, anatamani kwamba hapo hapo ulipo aweze kukuokoa. Na nikumbushe tu kuna fungu fulani nalipenda sana, linatoka katika kitabu cha Waebrania 2 mstari wa 17. Anasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Kumbe katika dhambi ya aina yoyote, hata kama imekuwa ni sugu, hata kama umeomba sana, siku ya leo nakupatia tumaini jipya kwamba Mungu analo ufumbuzi wa tatizo lako. Na sasa kupitia tu kumwamini. Na Yesu anahitaji kwamba uweze kumwamini na kumtii, hapo ndipo atakapotatua tatizo lako. Sikia kitu cha mwisho ndo hiki. Njoo kwa Yesu na umpinge shetani. Unapokuja kwa Yesu, muamini Yesu, na hila zote za shetani hebu zitupilie chini. Nikumbushe tu fungu fulani nasema, na katika aya hapa ya somo letu la leo anamaliza kwa kusema, umetengeneza njia zilizopotoka kwa ajili ya miguu yako kwa sababu ya majaribu. Bali sasa mpinge mwovu naye atakukimbia, mkaribie Mungu naye atakukaribia. Tatizo lako lina ufumbuzi, tatizo lako la aina yoyote, sasa mkaribie Yesu, mpinge shetani, hapo tatizo lako lote litaondolewa kwako na uweze kubarikiwa siku ya leo.
Thanks for watching SAVP TV.